Awali tulisoma kuhusu irabu, si ndio? Tulisema irabu ni ngapi? Irabu za Kiswahili, nyosha mkono, ni ngapi? Tano. Gani na gani? Vizuri, a, e, i, o, u, si ndio? Tukasema wakati unaandika sauti yoyote lazima uweke mshazari kando, si ndio? Kutofautisha sauti na herufi, si ni sawa? Usisahau hivyo. Kwa hivyo konsonanti ni sauti ambazo zikitamkwa hewa kutoka kwenye mapafu huzuiliwa katika ala mbalimbali za kutamkia. Kwa hivyo hewa ambayo inatoka kwenye mapafu inazuiliwa katika ali za kutamkia, katika zile ala za kutamkia, au unaweza kusema inabanwa katika hizo ala, na inabanwa katika ala. Kwa mfano ala kama zingine zinabanwa kwenye ufizi, si ndio? Zingine zinabanwa na ala gani? Meno, pua, hivyo. Pua inabana ama inapitia kwenye pua? Inapitia kwenye pua, vizuri. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ina sauti za konsonanti ngapi? 25. Kwa hivyo ambazo ni haya, tutamke: ba, cha, da, da, fa, ga, gha, ha, ja, ka, la, ma, na, nga, nya, pa, ra, sa, sha, ta, dha, va, wa, ya na za. 25. Zote lazima huo unajua kuzitamka. Tutaangalia kama vile awali nilikuambia kuhusu kuainisha irabu, vile vile kuna vigezo vya kuainisha nini? Konsonanti. Yaani kuna mambo ya kuzingatia katika kuweka konsonanti katika makundi mbalimbali. Wakati utapata kuwa tutaweka konsonanti katika makundi mbalimbali, na tukiweka katika makundi hayo mbalimbali, kama vile makundi kama kuna konsonanti za vipasuo, kuna vikwamizo, kuna kipasuo, kuna kitambaza, si ndio? Kwa hiyo kuna vile vigezo vya kuainisha, vya kuzigawa. Tunatumia vigezo gani? Yaani ni mambo gani yanayozingatiwa katika kuweka konsonanti katika makundi haya mbalimbali? Kwanza kuna mahali hewa inapozuiliwa. Hewa inazuiliwa wapi? Pili, kuna hali ya mtetemeko wa nyuzi za nini? Za sauti. Kwa hivyo zile nyuzi za sauti zinatetemeka vipi? Na mwisho ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Hewa inazuiliwa vipi? Kwa hivyo tunaanza na mahali hewa inapozuiliwa. Mahali hewa inapozuiliwa wakati wa kutamka sauti fulani, ndipo hasa mahali konsonanti hiyo inapofanya nini? Inapotamkiwa. Kwa hivyo mahali hewa inapozuiliwa wakati wa kuitamka, ndiyo mahali konsonanti hiyo inafanya nini? Inatamkiwa. Kwa kuzingatia kigezo hiki tunapata vikundi saba vya konsonanti. Tukizingatia mahali hewa inapozuiliwa tunapata vikundi saba. Kwanza kuna konsonanti za wapi? Za midomo. Tumesema mahali hewa inazuiliwa, hapo ndo inatamkiwa ile konsonanti, si ni sawa? Kwa hivyo kuna konsonanti za midomo kama ngani? Tutamke ma, pa, ba, na. Tamkeni zote: ma, pa, ba na aha, na wa, vizuri wa. Aya, tutamke tena, mbona upande huu hamtamki? Ma, pa, ba na wa. Si unasikia unatamka na midomo, na hapo ndio hewa inazuiliwa. Pia kuna konsonanti za meno, tutamke ni mbili, dha na da, si ndio? Dha na da. Da ni kama dhambi, wakati unasema dhambi, si ni sawa? Kuna konsonanti za mdomo na meno. Kwa hivyo unatumia meno na mdomo kufanya nini? Kutamka. Fa, fa na va. Fa na va. Ni kama kwa neno kama fua na va. Fua na va. Sitaki nikwambie vua, utachanganya. Fua na va. Kwa hivyo tuseme tena fa va.
Si unasikia unatamka kwa kutumia mdomo mmoja na meno, si ni sawa? Fa, va, mdomo wa chini na meno. Haya, konsonanti za ufizi. Ufizi nilikuambia unakuja baada ya meno tu ukienda ndani, si ni sawa? Kwa hivyo konsonanti za ufizi ni ta. Si unasikia sasa hapo ndo ufizi huko, si unasikia vizuri? Ta, da, da, na, na, ra, la, sa, za. Haya, tutamke tena zote: ta, da, na, la, ra, sa, za. Si ni sawa? Unasikia hapo unagusagusa hapo ni ufizi, si ni sawa? Kwa hivyo hapa tuna kuna konsonanti za kaka ngumu. Kaka ngumu ndio inakuja kwanza, kisha kaka laini. Kwa hivyo ni meno, ufizi, kaka ngumu, kaka laini. Kwa hivyo kaka ngumu ni ja, ja, cha, cha, chai. Ehe. Nya, nya, nyanya, nyanya. Aha, sha, sha, shati, shati. Ya, ya, yai. Si unasikia mahali hata ulimi unagusa? Hiyo ni kaka ngumu. Kwa hivyo hizo ni konsonanti za kaka ngumi. Kuna konsonanti za kaka laini. Kwa hivyo nilikwambia kaka ngumu, kaka laini ndio inaingia ndani. Ka, ka, kaka, kaka, ga, ga, gari, gari, ga, ga. Mpaka usikio ga, ghali, ghali. Unasema ukinunua kitu unasema kitu hiki ni ghali, si ndio? Kina bei ya juu sana, ghali, ghali. Haya, ng'a, ng'a, ng'arisha, ng'arisha. Hapo unagusa sasa ni kaka laini. Haya, kuna konsonanti ya koromeo, ni moja tu ya koromeo, ni ha, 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 hapa, hapa. Si unasikia ni ya koromeo, ni ya huku ndani, si ndio? Aha. Kwa hivyo tumesema kuwa kuna vigezo vya kuainisha konsonanti, yaani kuna yale mambo ya kuzingatia katika kuweka konsonanti katika makundi mbalimbali. Na tukasema sasa ya pili ni hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti, yaani hali ya nyuzi za sauti au zinaitwa nyuzi za glota. Kwa hivyo konsonanti hubainishwa zaidi kwa kuzingatia mguno. Kuguna ni kule kutikisika kwa nyuzi za sauti wakati baadhi ya sauti zinapotamkwa. Kwa hivyo kuna wakati ambapo nyuzi za sauti ziko huku ndani. Si tuliangalia kwenye ile picha. Kwenye picha yetu ya ala za kutamkia tuliona kuna nyuzi za sauti. Kwa hivyo wakati unatamka neno, kuna wakati nyuzi za sauti zinafanya nini? Zinatikisika, si ndio? Na kuna wakati hazifanyi nini? Kwa hivyo kama zinatikisika zinaitwa sauti nini? Aha, hiyo ndio tunapaswa kufanya. Kwa hivyo katika hali ya nyuzi za sauti hubainisha kwa namna mbili. Hali ya nyuzi za sauti kutikisika au kutotikisika, kuna namna mbili. Kama zinatikisika au hazitikisiki, kunaleta namna mbili za kutamka sauti. Sauti guna na sauti si au isoguna, si ni sawa? Kwa hivyo tuanze na sauti guna. Sauti guna pia huitwa sauti ambayo ni nzito au sepetuko. Sepetuko. Kwa hivyo hizi ni sauti ambazo husababisha kutikisika kwa nyuzi za sauti wakati wa kutamka. Zinasababisha zile nyuzi za sauti kufanya nini? Kusikitika au kutikisika, zinatikisika, zinatikisika au zinatetemeka au unasema kuna msepetuko pale katika nyuzi za sauti. Unaweza kutumia yote, lakini vizuri utumie kutikisika, utakumbuka. Kuna wengine watatumia nini? Mtetemeko. Si nitakupa tu. Kwa hivyo inasababisha zile nyuzi za sauti kutikisika. Kwa mfano, mfano wa sauti guna ni kama ma, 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 mama, mama. Kwa hivyo inasababisha sauti kutikisika. Na, Naenda, naenda, nya, nyanya, nyanya, nga, nga, mang'amung'amu. Ba, baba, da, dada, ga, ga, gari, ja, ja, jagi, va, va, da, dhambi, za, za, zabibu, ga, ga, ghali, la, lala, ra, rai, rai. Hizo zote ni sauti guna. Wakati unazitamka zinasababisha kutikisika kwa nyuzi za sauti au ule msepetuko au mtetemeko wa nyuzi za glota ziko kule ndani. Haya, kuna sauti siguna au kuna sauti soguna au afifu, zinaitwa afifu au nyepesi. Si guna, isoguna. Hizi ni sauti ambazo hazisababishi kutikisika kwa nyuzi za sauti wakati wa kuzitamka. Yaani hizi sauti soguna au sauti unaweza ziita afifu. Weka pale afifu, mshazari nyepesi. Nilikuwa nimesahau kuweka pale mshazari, kwa hivyo ongezea mshazari. Pole. Kwa mbali na mimi. Umeweka mshazari, kwa hivyo inaweza kuwa afifu au nini? Nyepesi. Kwa hivyo ni hizi sauti hata ukizisikia wakati unatamka ni nyepesi, ni hafifu. Hafifu kabisa. Kwa mfano wa, ya. Hata hiyo zisababisha, si ndio? Wa, ya. Kwa hivyo tuseme wa, wa, wa. Wapi? Wapi? Ya, ya, yai, yai, ha, ha, hamna, hamna, pa, pa, pasafi, pasafi, ta, ta, tai, tai, ka, ka, kaka, kaka, fa, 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 fua, fua. Aya, dha, dha, dha. Sasa dha tunasema nini? Vizuri. Dha, dhamini, dhamini, sha, sha, shati, shati, cha, cha, chai, chai, sa, sa, safi, safi. Hata ukizitamka unasikia ni nyepesi, si ndio? Wa, ya, ha, pa, ta, ka, fa. Yaani ni soguna. Utaendelea tu na kuzijua. Haya, kigezo cha tatu cha kuainisha konsonanti, yaani kigezo cha tatu cha kugawa konsonanti katika au kuweka konsonanti katika makundi mbalimbali ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Sasa ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Kumbuka ya kwanza ilikuwa mahali hewa inapozuiliwa, mahali, si ndio? Sasa ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Hiyo hewa inazuiliwa vipi? Jinsi. Sasa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunazungumzia mahali, yani sehemu ambayo hewa inazuiliwa. Sasa ni jinsi hewa inazuiliwa kwa namna gani? Kwanza tunapata aina mbalimbali hapa katika jinsi hewa inavyozuiliwa. Kuna vipasuo. Vipasuo, si unasikia na vipasuo ni kama kitu kinafanya nini? Kinapasuka, si ndio? Vipasuo ni kama kitu kinapasuka. Ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa kwa kuachiliwa ghafla na kutotoa sauti ndogo kama mpasuko. Kwa hivyo wakati unatamka sauti hizi, hewa inazuiliwa, inazuiliwa kisha inaachwa nini? Ghafla. Ni kama kitu kinafanya nini? Kinatoa mpasuko mdogo. Kama pa, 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 pa. Si unaona hewa inazuiliwa, si ndio? Alafu inaachwa ghafla, si ndio? Ni kama kitu kinapasuka. Ba, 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 baba, ta, ta, tai, tai, da, da, Dada, dada, ka, ka, kaka, kaka, ga, ga, gari, gari. Si unasikia sasa inazuiliwa, inatoa ni kama mpasuko mdogo. Alafu kuna vikwamizo. Vikwamizo ni sauti ambazo ala zake hukaribiana na hewa kupitia ikikwaruza ala hizo. Ni kama hiyo sauti inakwama kwama, ni kama hiyo sauti inakwama kwama. Kwa hivyo sauti, hewa inapitia inakwaruza ala hizo, inakwaruza kule kukwaruza tu. Kukwaruza kwa Kiingereza tunasema ni kama scratching, si ndio? Kukwaruza, alafu ni kama unasikia ni kama sauti hiyo inakwama kwama kidogo. Fa fa, si unasikia inakwaruza? Fa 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 fa, va va va, da da, za za, sha sha, gha, ghali ghali. Si unasikia ni kama inakwaruza, si ndio? Kwa hivyo inaitwa vikwamizo, vikwamizo. Ala zinakaribiana alafu ni kama zinakwaruzana, si unaona? Ni kama kitu kinakwama kidogo tu. Aya, kisha kuna kipasuo kwamizo, ni kimoja. Kipasuo kwamizo kinatoa wakati kipasuo hiki kwamizo ni sauti ambayo inapotamkwa bapa la ulimi na kaka ngumu ukutanishwa, alafu hewa hupitishwa katikati ikitoa sauti ndogo ya mpasuko ikichanganyika na hali ya kukwama pale. Sema cha cha, chai chai. Bapa ulimi si unaona ni hapa mbele hapa, si ncha. Nicha si ni hapa, bapa si ni pale panafuata hapo katikati, si unaona hapo, si katikati hapo hivyo juu, cha. Si unasikia mahali bapa la ulimi linagusa kaka, si ndio? Hapo sasa tunaweza sema ni wapi kwa ulimi hapo sasa katika, si hapa, hapa mbele mwanzo hapa ni ncha, si ndio? Hapa ni ncha ya ulimi. Wakati tunaona hiyo ncha ya ulimi tutakuwa tunatamka maneno mengine, lakini bapa ni hapa, si unaona? Unaona hapa. Kwa hivyo hapo ukisema cha, si unasikia kuna gusa hapo sasa ndio sasa wakati kipasuo kwamizo unapokitamka, bapa la ulimi na kaka ngumu kutanishwa, alafu hewa inapitishwa katikati ikitoa sauti ndogo, ni kama nini? Mpasuko. Cha cha cha, chai chai. Cha cha, ukisikia cha. Pia kuna nazali. Nazali vile vile huitwa sauti za ving'ong'o. Sema ving'ong'o. Ving'ong'o. Vinaitwa pia, wakati mwingine utapata vipua, lakini wakati mwingi kwenye mtihani wanakuuliza nazali. Nazali sana ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa huzuiliwa na ala za kutamkia na kutokea kwenye pua. Kwa hivyo ala za kutamkia hapa ndani ya mdomo zinazuia, si ndio? Alafu hewa hiyo inatokea kwenye nini? Pua, si ndio? Ndio maana zinaitwa nazali au ving'ong'o au vipua. Ma ma ma, si unasikia hewa inapita huku kwenye mapua? Ma na na, haitokei kwenye mdomo. Nya nya, nga nga, ng'arisha ng'arisha, mang'amung'amu. Inapitia kwenye pua. Aya, kuna kitambaza ni kimoja. Wakati mwingi kwenye mtihani wanauliza tofauti ya kitambaza na kimadede. Kitambaza na kimadede. Muhimu sana ni wakati unaandika kimadede ukumbuke kuwa ile da ya kwanza haina na. Ile da ya kwanza haina na. Kitambaza ni sauti la. La, kila mtu aseme la. La la. La la. Lia. Lia. Hewa inaachiliwa baada ya ncha ya ulimi kukutanishwa na ufizi. Hewa inapitia kando mwa ulimi mara moja. Kwa hivyo ncha ya ulimi silikwambia ni hii. Ni hapa mwanzoni, alafu hapo katikati nimekwambia ni bapa, si ndio? Aya, ncha ya ulimi inakutanishwa na ufizi, si ndio? Alafu hewa inapitia kule kando, si unaona? Inazuiliwa, inapitia kando ya ulimi. Sema lala. Lala. Si unaona sasa inapitia huku kando, kando ya ulimi hapo. Sema lima. Lima. Anakula. Kwa hivyo hewa ukitaja ile la unasikia. Kimadede ni sauti ra.
Ra. Kila mtu aseme ra. Ra. Rai. Rai. Randa. Randa. Reli. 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 Kura. Kura. Hutamkwa kwa ncha ya ulimi kupigapiga ufizi huku hewa ikiachiliwa kutoka kinywani. Sinapigapiga ufizi. Ra, ra, ra. Kila mtu aseme ra, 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 ra. Si unaona napiga pale juu, si ndio? Kwa hivyo ncha ya ulimi hapa nimekwambia hapa mwanzoni ndio ncha ya ulimi inapigapiga ufizi huku hewa ikiachiliwa kutoka kinywani. Na mwisho kuna nusu irabu. Nusu irabu ni moja na vile vile huitwa viyeyusho. Si moja ni mbili, si sawa? Samahani. Nusu irabu ni mbili na vile vile huitwa viyeyusho. Ni konsonanti mbili pekee na zinapotamkwa ala za kutamkia ukaribiana, alafu hewa hupitishwa katikati ya ala hizo kwa utaratibu. Hewa hutoka kwa njia laini kama kwamba ni kitu kinayeyuka, ndio maana tunaita viyeyusho. Inatoka, sema wa wa. Si unasikia ni kitu kinayeyuka, si ndio? Kwa hivyo ala za kukaribiana, alafu hewa inapitishwa katikati ya ala hizo kwa utaratibu. Wa wa, ya ya, yai yai. Unaona sasa ni kama kitu kinayeyuka, na ndio peke yake zinaitwa nusu irabu. Aya, umesoma nilikwambia uchore, umechora. Umechora zile konsonanti. Unaona jedwali hilo? Kama mtihani uko karibu, hilo jedwali linakusaidia kuweza kuelewa kwa upesi sana zote. Si ziko hapo zote? Ziko zote hapo. Unaangalia mara moja tu, unapata huo muktasari wa sifa za konsonanti. Kwa hivyo umepewa pale sauti yenyewe, namna au jinsi ya kutamka, hali ya glota na mahali pa kutamkia. Na sisi tumesema hizo ndio vigezo tatu vya kuainisha, si ndio? Kuweka katika makundi mbalimbali. Kwa hivyo ba, ba, sema ba. Ba. Ba ni kipasuo na ni nini? Ghuna, si ndio? Kwa hivyo inasababisha, kama ni ghuna, inasababisha kutikisika kwa nyuzi za sauti, na ni sauti ya wapi? Midomoni, si ni sawa? Haya, cha. Cha. Cha ni kipasuo kwa mizo na si ghuna. Na kutamkia ni wapi? Kaka ngumu, cha. Sasa hata ukijifunza vizuri, hata ukija hapa utakuwa hata unajua ni sauti gani. Kila mtu aseme fa. Fa. Fa ni kwamizo, ni kikwamizo na si ghuna. Na inatambua kutumia nini? Fa. Mdomo na meno. Si ni sawa? Haya, tufungue Uhondo ukurasa 22. Nataka tufanye zoezi 22. Ufanye zoezi kabla hatujaanza silabi. Silabi. Tukifika kwa silabi tunaenda kwa kasi. Kwa kasi sana.